Baba.
Sisi wengine hatueleweki.
Msindikizaji.
Sawa, iwe na ubaya gani? Si uende mahakamani kama hivi mbaya. Sisi tuna kiuhalisia tuna na vitu vingi vya kufanya kwenye VIP party. Tuna vitu vingi vya kufanya kwenye show kama jana na leo, lakini pia kama mtu ambaye nimeachia ngoma mpya na Diamond Platnumz inaitwa Amen. Ndio collabo inayosumbua sasa hivi. Hamna collabo nyingine mtajieni. Mimi wanaokuja kunitoa ni hawa, leo ni leo wakina Chege, lakini mpaka sasa hivi hakuna anayeniweza kupitia Amen. So tutasalisha hapa kwenye VIP party.
Chege, tangu umeanza kufanya show za Wasafi Festival, mimi nimetazama show zako zote.
Yeah. Yes.
Mmefanya kitu ambacho mimi binafsi kiliweza kunisitua kwanza siku ya kwanza.
Ndio.
Chege, hakuna ngoma mpya ya hivi karibuni.
Yeah.
Ngoma za muda mrefu sana mko na mheshimiwa tena na bado vumbi linatimka.
Yeah. Mm-hmm.
Hii inaleta tafsiri gani kwenye muziki wako?
Mimi nafikiri hata katika ujenzi wa nyumba, ukitaka kujenga nyumba ambayo itakuwa imara, angalia sana msingi wake. Kwa sisi tulichokifanya, tulitengeneza nyimbo ambazo zina msingi wenye simenti kali, zinadumu, zinaishi kwa msimu yote. Alafu zilikuwa zimetengenezwa kwa maandishi ambayo haijalishi umri gani unasikiliza. Ndio maana unapigiwa ngoma kama shughuli zetu ni ya miaka 2006, lakini wanasikiliza watoto wa miaka 8 mpaka leo.